Mtazamaji wa COK TV, leo tuko Buhongwa, barabara ya kwenda Bulale. Tumeenda kumtembelea dada ambaye anafanya poa sana katika biashara. Lengo ni kuwahasa vijana ambao wako mtaani, vijana ambao wako majumbani pia wakitegemea labda kufanya biashara kubwa, labda ndo atakizi mahitaji na malengo yao. Jina langu ni Kabaka Zesani wa COK TV. Instagram, Twitter, Facebook tunafahamika kama COK TV. Karibuni sana tukapiga story na mwanadada. Ya, tumefika Buhongwa kwa mwanadada ambaye anafanya vizuri pia na tunakwenda kupiga naye story na kuna mengi pia atazungumza kuhusu changamoto, mafanikio yake pia mpaka aliyofikia hapa. Ni Buhongwa, barabara ya kwenda Bulale. Karibu sana. Tumeshafika kwa mdada ambaye atajitambulisha mwenyewe na atatuelekeza pia ni maeneo gani alipo.
Kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu, maana imekuwa sikutegemea kama mnaweza mkaja huku leo, unaweza nikakutana na nyinyi leo. Mmeni surprise sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Elizabeth, wengi wamezoea kuniita Liz, napatikana maeneo ya Buhongwa kibiashara, kimakazi natokea Nyegezi. Nimekuja huku Buhongwa kwa sababu ya biashara zangu hizi kama mnavyoona, biashara ya nguo, mapochi, boxer na nini na kila kitu, unajua. Yes.
Ya, nataka kufahamu pia au watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi, ulianzia wapi pia mpaka sasa hivi ulipofika?
Kiukweli kwenye kuanza, sikuanza moja kwa moja kwenye biashara ya nguo. Nakumbuka first time naanza kufanya kazi, nilianza kufanya kazi kwenye media kwa sababu mimi nimesoma journalism. Nimesoma journalism, nimesomea pale Sengerema. Nikamaliza, baada ya kumaliza chuo nikawa nafanya fanya vifield. Baada ya hapo nikapataga kazi kwenye media moja ambayo ni ya online. Nimefanya kwenye ile media kama mwaka mzima. Lakini unajua changamoto hazikosekanage kwenye kazi, changamoto hazikosekanage. Kwa hiyo nikawa nakutana na changamoto nyingi nyingi kidogo. Nikawa na wish, unajua unakutana na wadada wenzio hata wakaka sometimes wamejiajiri, kuna vitu ambavyo wanaweza wakafanya tofauti na ambavyo umeajiriwa kwenye kazi ya ajira ndogo. So kipato kikubwa na nini. Nilichokuja kugundua media zilikuwa hazilipi vizuri. Ile media nilikuwa nafanya ilikuwa hailipi vizuri. Kwa hiyo nikaamua kuacha, kwa sababu pia kuna changamoto za mabosi. Unajua mabosi nao saa nyingine bora hata usimamiwe na bosi wa kike. Wa kiume pia changamoto zinapatikana. Kwa hiyo nilivyoacha pale nikawa nimetulia kidogo nyumbani, baadaye pia nikaja nikaajiliwa tena kwenye duka la urembo. Kwa hiyo nikawa nauza vipodozi na nini hapo mjini. Mwisho wa siku tena nikawa nimeacha. Sasa baada ya kuwa nafanya kazi pale mjini ndo nikaanza kuweka akiba kidogo kidogo ili nitimize kile ambacho nataka kukifanya, maana nilikuwa muda mrefu natamani niwe na biashara yangu mwenyewe. Kwa ndo hivyo nikabahatika kweli kufanya kazi, nikapata hela kidogo, nikawa nawekeza. Mwisho wa siku nikafungua kiduka changu kama hivi mnavyokiona.
Mimi na swali binafsi. Kwa hiyo sasa hivi ufanye kabisa masuala ya media, umeamua kujikita katika biashara.
Oh no, siwezi kusema niko kwenye biashara peke yake kwa sababu pia nafanya sanaa. Kuna muda nafanya sanaa na kuna muda nacheza movie, kuna muda ndio hivyo kama Vixen naweza kufanya pia, japo sio mara kwa mara sana. Itategemeana na nani ananiita nifanye naye kazi, tunaelewana, tukielewana vizuri nafanya, tofauti na biashara kwa sababu mara nyingi hata hapa mimi huwa sikai, nafanya issue zangu zingine za nje kama hivyo kuact nini hivyo.
Katika video vixen ushai kulipwa shilingi ngapi? Kwa sababu wadada wengi wanalalamika sana walipwi katika video vixen.
Of course, kwa sababu hii kama ikitokea, unajua sisi ambao tuko bado chini tunafanya na wasanii ambao ni underground, bado wadogo. Kwa hiyo mtu ukikutana na msanii bado mdogo, labda ndo anaanza mziki na nini, Lazima umfanyie fair fulani hivi, huwezi kumpa price ambayo unajua kabisa hawezi kumudu.
Ulisema kwamba sasa hivi unajihusisha pia na movie, pia unashoot. Ni movie gani pia ambayo labda ipo inafanya poa labda mtandaoni, pia unaweza ukawaambia Watanzania wakajaribu pia kucheki pia labda katika mtandao wa kijamii wakaona ya kwamba huyu dada anachozungumza yeye ni kweli?
Kwa movie ambazo nimefanya movie kama 4, lakini zote bado hazijatoka. Ina maana ziko kwenye process. Nadhani kufikia next month, mwezi ujao, zinaweza zikatoka 2. Kwa hiyo wajiandae tu kuja kuangalia nafanya nini. Kuna baadhi ya clip ambazo zimetoka na kuna zingine ambazo nimefanya na kina Brother K, zile ambazo zinakuwa ni clip za YouTube mara nyingi. Kwa hiyo watu wakiingia kwenye account ya Brother K pia wataniona sana, kwa sababu nimefanya naye kazi zaidi ya 1 2. Kuhusu movie kabisa, kama movie ndo ziko njiani, zitatoka nadhani sio muda mrefu.
Lizzy, kwanza duka lako limekaa vizuri, biashara nzuri, lakini pia unawaasa nini vijana ambao wako nyumbani, mtaani, wanafikiria kwamba kuanza biashara wawe na mtaji mkubwa? Kwa sababu tukirudi hapo nyuma ulivyokuwa unasema kwamba ulikuwa unafanya mambo ya media, lakini katika kufanya ulikuwa unafanya kimalengo, unajikusanya mdogo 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 mdogo, ukajikuta umefungua duka lako zuri kama hivi tunavyoona. Unawaambia nini Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Kitu ninachopenda kuwaambia vijana wenzangu kwa sasa hivi ambao wana malengo au wanatamani pia kujiajiri au kufanya biashara kama ya kwangu, wanatakiwa wasikate tamaa na yani watie nguvu nyingi sana kwenye ndoto zao. Unajua kitu ni nia, ukishakuwa na nia nacho ni lazima tu utakipambania ukifanye. Yaani kuanzisha biashara sio lazima uwe na mtaji mkubwa sana, sio milioni 10, milioni 9, milioni ngapi. No. Kwa mfano mimi nilianza biashara yangu na mtaji mdogo sana. Nilianza na kama milioni, nilianza na mzigo wa milioni 3 kipindi naanza kabisa. Kwa hiyo mzigo wa milioni 3 kidogo nikaweka, kiduka kikua sawa, kwa sababu ndo nilikuwa naanza. Unajua kwenye kuanza kuna kutengeneza labda mashelf, kufanya decoration ya duka. Kwa hiyo jumla kabisa na decoration yote na nini iligharimu kama milioni 5 kwenye kuanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nina uwezo wa kuwa naingiza mzigo kila wiki, japo mwanzoni ilikuwa inaniwia ugumu kutokana na biashara ilivyokuwa na changamoto. Kuna muda inakuwa nzuri, kuna muda inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ni uvumilivu tu unahitajika, kuweka nia, nguvu zote kwenye ndoto zako, kila kitu kinawezekana.
Unatoa wito gani kwa mabinti kama wewe ambao wako majumbani hawataki kujishughulisha wakiamini kwamba mpaka wapate mtaji mkubwa kiasi hicho?
Mimi ni washauri tu kitu kimoja, wathubutu. Unajua kuna ile namna, kuna mabinti wanatamani lakini kuna kitu uoga unaitwa Mtu anaogopa kujaribu. Kwa hiyo mimi na huwa napenda kuambia mara nyingi usiogope kujaribu. Hata kama unahisi kwamba kuna kitu unatamani ukifanye ila unaona kuna watu wanakuangalia watakuchukuliaje, unakionea aibu au nini nini, no. Kifanye, anzia kile kitu ambacho wewe unaona kwamba watu watakidharau ama unakionea aibu, huwezi jua kile ndio kinaweza kukupeleka kwenye malengo yako mwenyewe. Kwa hiyo wathubutu, wajaribu, wasichague kazi ya kufanya, wasichague biashara ya kufanya. Even imetokea umeajiriwa mshahara mdogo, wafanye kwa sababu wanajua wenyewe malengo yao yako wapi. Kwa hiyo unafanya biashara ukiwa na malengo yako, unafanya kazi yoyote ambayo ya kudharaulika ya nini, kikubwa una malengo yako kwamba nataka nifike sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nawaambia tu waendelee kuthubutu na kujaribu zaidi.
Okay, kwa watu ambao wanakuangalia hususan wadada kama sasa hivi katika kipindi hiki wanahitaji kumuona Lizzy ni nani au tunampata wapi, unawaambiaje?
Mimi location ya kwanza kabisa naweza kuambia wanaweza kwa wanaotamani kuja dukani kwangu, labda make wengi kuna muda wanakupigia, nataka kuja dukani kwako na nini hivyo, duka lako liko wapi? Duka langu liko Buhongwa. Ukifika Buhongwa, barabara ya kwenda Bulale, ukishakaribia barabara ya kwenda Bulale kuna baa inaitwa Paris. Ukifika Paris mkono wa kulia ndo duka langu liko hapa, limeandikwa Lix Urban Vogue. Lakini tofauti na kuja dukani, unaweza ukanipata pia kwenye mitandao ya kijamii. Natumia TikTok, natumia Instagram, natumia Facebook. Instagram unanipata kwa jina la Lixi 255. TikTok pia unanipata kwa jina la Lixi 255 au Lix Urban Vogue, napatikana kule. Kwa unaweza ukani inbox. Namba zangu pia mara nyingi huwa ziko pale TikTok. Huwa baadhi ya posti zangu za biashara huwa naweka namba. Kwa unaweza ukaingia kwenye account yangu ya TikTok ukachukua namba then ukanipigia ukanipata kwa urahisi zaidi.
Tunataka kujua duka lako linauza nguo za aina gani, ni za kike tu au za kiume au?
Mimi nauza nguo aina zote za kike na za kiume, isipokuwa za watoto tu ndo dukani kwangu hazipo. Kwa hiyo kuna nguo za kike aina zote, nguo za kiume aina zote, kuna vipochi kwa wadada, tuna underwear za kiume, yaani tuna kila kitu. Tuna nanilii pia kepu, na soon nadhani nitawaletea shoes za kike na za kiume watapata pia.
Mtazamaji wa COK TV, ulikuwa na mimi Kabaka Zesani na tulimtembelea mdada ambaye anaitwa Lizi. Kama unavyoona ni mdada ambaye anapambana, ni mdada ambaye kiukweli yuko tofauti na wadada wengine. Katueleza kwamba kafanya media mbalimbali, akaona pia ajiajiri. Lakini pia kwa mdada ambaye uko nyumbani unategemea wanaume tu, wanaume pia wanachokwa kuombwaombwa. Ni vizuri pia ukapambana kama mwanadada ambavyo anapambana. Kama unavyoona duka lake limeshamiri, limependeza kabisa. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama COK TV. Usisahau kulike na kucomment.